Tukiwa tunaendelea na vipindi vyetu vya Kama Mwili ni Wako Wewe Mmiliki ni Nani, basi nipo na Madam Jetruda hapa katika vipindi vya Amka Shujaa.
Nakushukuru sana, umenisaidia, nilikuwa nateseka.
Ni vipindi ambavyo tunakuletea kwa sasa. Be prepared, be prepared.
Upendo wa Mungu siku zote hauna mwisho. Ninakukaribisha leo hii na Mungu akubariki. Karibu katika vipindi hivi vya Amka Shujaa. Vipindi hivi vimeambatanishwa na misingi imara ya kukufanya wewe uweze kujigundua katika ulimwengu wa sasa. Hivi unajua kwamba wewe ni shujaa? Pengine ulikuwa haujawahi kabisa kujitambua na kujijua kama wewe ni shujaa, lakini leo hii sikia kwamba ninasema hivi, wewe ni shujaa. Amka shujaa. Hebu nisikilize kidogo. Tambua kwamba wewe unahitajika sana, wewe ni wa thamani sana, wewe Mungu anakupenda. Pia nipo na Mwalimu Lupimo katika vipindi vya Kama Mwili ni Wako, Wewe Miliki ni Nani. Vipindi hivi vinaelezea self awareness, yaani kuweza kujitambua. Vipindi hivi vimeambatanishwa na misingi imara ya kukufanya wewe uweze kujigundua katika maisha yako. Tumekuwa na vipindi vya mara kwa mara ambavyo vilikuwa vikiendelea kurushwa katika chaneli hii. Sasa ni wakati huu mwingine ambao ninakualika na ninakukaribisha kwa furaha na shangwe zote. Karibu uweze kujifunza kuhusiana na kwamba wewe ni shujaa, ni vizuri uweze kujitambua. Lakini pia kama hii ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi, bonyeza subscribe ili mafundisho ya kufikia kwa urahisi. Karibu kwa likes na comments. Health life to you. Unajua bwana, kwenye maisha yako ni kwamba kuna kusudi ambalo Mungu amekuwekea wewe ili uweze kuishi vizuri katika maisha yako, ufurahie yale yote ambayo Mungu amekupatia kwamba uweze kutawala, lakini pia uweze kuishi kwa furaha katika ndoa. Kusudi la Mungu ni watu kuishi kwa furaha katika ndoa. Ukienda kusoma Mhubiri sura ya 9 mstari wa 9 anasema, uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye siku zote za maisha yako ya ubatili ulizopewa chini ya jua. Hivyo basi, Mungu anategemea maisha ya furaha na kupendana siku zote za uhai. Kwa hiyo sasa, kwa kila mtu ambaye yupo kwenye ndoa, Mungu amependa na alipenda kabisa kwamba wewe uishi maisha ya furaha, uishi maisha ya furaha wewe na mwenza wako. Mambo haya huandaliwa wakati wa urafiki na wakati wa uchumba. Lakini tambua kwamba sio mpango wa Mungu wanandoa kuachana, sio mpango wa Mungu wanandoa kutokupendana, sio mpango wa Mungu wanandoa kuja kuchokana, sio mpango wa Mungu wanandoa kutokuelewana, sio mpango wa Mungu wanandoa kuto kuishi kwa furaha, bali mpango wa Mungu kwa wanandoa ulikuwa ni watu waweze kuishi vizuri kwa furaha na amani zote. Sasa ninaomba niongee na wewe shujaa ambaye unanisikiliza wakati huu. Tambua kwamba mpango wa Mungu katika maisha yako wewe ni kwamba uweze kuishi maisha ya ndoa, ufurahie maisha yako ya ndoa. Lakini pia sio mpango wa Mungu kukufanya kwamba wewe usiweze kuishi maisha ya furaha kwenye ndoa, lakini pia usiweze kugombana gombana au pengine mahusiano yako yasiweze kufika kwenye hatua yako, kwenye hatua ya mwisho. Lakini pia ni vizuri uweze kutambua kwamba usiendelee na mahusiano ya uchumba ikiwa unaona mbele yake kuna sura ya kuja kugombana, kuchukiana na hata kuachana kwenye ndoa, maana Mungu anachukia kuachana. Ukienda kusoma Malaki sura ya 2 mstari wa 16 anasema, ukienda kusoma Malaki sura ya 2 mstari wa 16 anasema, maana mimi nakuchukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli. Ndoa ni jambo la kimaagano linalojengwa kutoka katika hali ya urafiki na uchumba. Misingi ya urafiki na uchumba inaweza kuzaa ndoa sahihi au sio sahihi, na Mungu huwa shahidi kabisa wa misingi ya aina zote mbili. Malaki sura ya 2 mstari wa 14 anasema, lakini ninyi wasema, ni kwa sababu gani na ni kwa sababu gani Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako, uliyemtenda mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Haijalishi mliingiaje katika ndoa, tayari mnakuwa katika agano. Mungu anakuwa shahidi, haijalishi misingi mliotumia kuingia katika ndoa, maana ndoa ni jambo aliloliandaa.
Anzisha yeye mwenyewe. Maagano hutengenezeka kwa njia ya maneno, viapo. Wengine hufanya maagano kimila na agano jingine ni lile la tendo la ndoa. Mke au mume wako anatakiwa kuwa ni yule unayefanana naye. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 anasema, Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Maana ya kufanana naye ni kwamba kushirikiana pamoja katika kila jambo, kupatana katika kila jambo, kusaidiana kwa kila kitu, kuabudu pamoja na sehemu moja, lakini pia kuwa na imani moja, kukubaliana katika kutokukubaliana, lakini pia kuwa na maono ya aina moja, kuwa na misimamo ya aina moja. Unahitaji kuchunguza na kuujibu moyo wako maswali haya wakati wa uchumba. Je, mnafanana? Je, upendo wake ni wa kweli juu yako? Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4 anasema, upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabali, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Lakini pia jambo lingine ni kwamba tabia zake zinauridhisha moyo wako, na ikiwa anayo mapungufu fulani, je, unao uwezo wa kuyabeba? Lakini pia je, ni mbinafsi? Na ikiwa anao huo udhaifu, umejiandaa kukabiliana naye kwa kiwango gani? Je, ni muwazi katika mambo yake? Ikiwa anakuficha mambo mengi, umejiandaa kulibeba hilo jambo kwa namna gani baada ya kuingia kwenye ndoa? Je, kiwango chenu cha kufahamiana kinakuridhisha kuingia kwenye ndoa pasipo kuwa na mashaka mengi? Je, kiwango chake cha kumhofu Mungu, kwa maana kwamba hofu ya Mungu, kinakupa tumaini juu ya maisha yenu ya imani mtakapoingia kwenye ndoa? Je, ni mtu anayewajibika? Ni mtu aliyejiandaa kuimudu nafsi yake katika familia? Na je, ana moyo wa utoaji? Kipimo kwako wewe mwenyewe. Je, ni mtu anayejali na kuchukuliana na udhaifu wako? Je, ni mtu anayesamehe na kuachilia au ni mtu wa kubeba mambo lakini pia na visasi? Na ikiwa anayo hayo mapungufu, umejiandaa kukabiliana nayo kwa kiwango gani? Je, ni mtu anayekusaidia kumjua Mungu zaidi au anakutoa kwenye uwepo wa Mungu zaidi? Utakapojijibu maswali haya, utakuwa kwenye nafasi nzuri sana ya kuamua kuendelea mbele au kujipanga kwa upya. Lakini pia tambua kwamba wengi wamekuwa wakifafanua kuhusu mstari ambao unasema kwamba ikimbieni zinaa, Korinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18. Ikimbieni zinaa. Wengi wamekuwa wakifafanua huu mstari kama lazima ukimbie kama Yusufu. Inaweza pia kuwa na maana zaidi ya hiyo. Kwa hiyo kwenye ndoa, jambo kubwa sana ambalo linawafanya hao wanandoa wasiweze kuishi kwa furaha na amani, labda mmoja katikati ya hao wanandoa anakuwa anachepuka, anaenda kinyume kulingana na wao walivyokula kiapo kanisani au kulingana na wao walivyokuwa wamejiwekea. Mkiwa katika steji hii ya uchumba, ni vizuri sana uweze kutambua kwamba zinaa inaweza ikawakimbiza sana msipokaa makini. Kwa hiyo ni vizuri uweze kuepuka mambo yafuatayo. Epuka kushikana shikana, na ukiwa unashikana shikana na mpenzi wako, epuka kupeana busu, romance. Hii itawafanya nyinyi muweze kuendelea kudumu katika uchumba wenu na mwisho wa siku muweze kufika katika ndoa. Lakini mkiwa mnapeana busu na kushikana shikana, mtajikuta mnaingia kwenye zinaa na mwisho wa siku mnajiwekea kifungo cha maisha ambacho kitawafanya ninyi msiweze kuishi kwa amani na furaha katika ndoa yenu.
Epuka kupenda kutembeleana wakati wa usiku, ikibidi wekeaneni mipaka na ni kwa faida yenu. Epuka kuvaa mavazi yanayoamsha hisia za kimapenzi mnapokutana. Maana nyingine kuhusu kwamba ikimbieni zinaa ni kwamba kuikataa zinaa, kuikwepa zinaa, kutokubaliana na zinaa, lakini pia kuipinga zinaa na kuiepuka kabisa zinaa. Kumbuka kwamba umeamuliwa kuuweza mwili wako. Wathesalonike wa kwanza sura 4 mstari wa 4 anasema, kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Unapokuwa katika kipindi cha urafiki na uchumba, bado Mungu anataka kuona utakatifu, lakini pia anataka kuona heshima katikati yenu. Maana halisi ya kuuweza mwili ni kuuzuia mwili, kuutawala mwili, kuushinda mwili, lakini pia kuzipinga tamaa za mwili. Na jambo hili sasa kwa watu wengi sana inakuwa shida sana kuweza kulishinda. Wengi wanajikuta wanaingia kwenye zinaa na wanakuwa wanajiwekea kifungo ambacho kinakuja kuwatesa kwenye ndoa. Wanashangaa ndoa haiendelei. Na ukiangalia kwenye uchumba walikuwa vizuri, walikuwa wanaishi vizuri, walikuwa wanapendana vizuri, lakini baada ya kuingia kwenye ndoa mambo yanabadilika. Kwa hiyo ni vizuri sana kumtanguliza Mungu kwenye kila jambo. Ni vizuri sana uweze kumtanguliza Mungu kwenye kila jambo ili aweze kuwasaidia. Lakini pia ninaongea na wewe kijana, naongea na wewe mama, na wewe baba, na wewe binti, na wewe mtoto ambaye unanisikiliza. Ninakuamsha, amka, wewe ni shujaa mkubwa sana. Ikimbie zinaa, ikimbie zinaa, kimbia, kimbia kama ukoma. Huo ni ukoma na hiyo ni dhambi kubwa sana. Hiyo ni dhambi kubwa sana ambayo inakufanya usiweze kukutanishwa na uso wa Mungu. Lakini pia tambua kwamba dhambi hii inafanyika ndani ya mwili. Kwa hiyo ni vizuri uweze kuikimbia, ikimbia kabisa ili Roho Mtakatifu asiondoke katika maisha yako.